Mwanahabari wetu Edgar Wabire. Tukisonga mbele ni kwamba wafanyabiashara kaunti ya Kakamega wamelalamikia hali duni ya usafi kufuatia kutupwa kiholela kwa taka hasa karibu na vyanzo vya maji. Mrundiko wa taka hili ukizua hofu ya kuambukizwa magonjwa hatari kama vile kipindupindu iwapo maji haya yatachafuliwa na uchafu huo. Wafanyabiashara hawa wakiungana na wakazi wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kakamega kuchukua hatua ya kusafisha mji wa Kakamega kuwaepusha na uwezekano wa magonjwa haya sugu.
Wanalaumu maafisa wa afya ya umma wa kaunti ya Kakamega pamoja na wanakandarasi wanaohusika na ukusanyaji wa taka,
Ni lazima mpaka sisi mafundi tukitaka kubenefit lazima tuwe na vita na serikali ndio watusaidie.
wakidai kuwa wanaelekeza taka hizo katika maeneo yasiyofaa licha ya kufahamu kuwa watu wanategemea chanzo hichi cha maji.
Tunakaa huku na bado tunafanyia biashara zetu huku. Maji tunapata hapa chini, na hiyo maji, hizi takataka yenyewe venye zinawekwa hapa, maji na iko hapa, tunaweza pata ugonjwa na watoto.
Kulingana na mkurugenzi wa kaunti John Muniafu, katika mamlaka ya usimamizi wa mazingira, eneo linaloaminika kuwa lililokuwa limefungwa la kutupa taka huko Rosterman bado liko wazi licha ya madai kuwa lilifungwa, huku akitoa onyo dhidi ya utupaji taka kiholela.
I wish to confirm that the authority has not closed Rosterman dump site. The county government, through the Kakamega municipality, undertook an environmental audit for the Rosterman dump site, and the audit is still valid. The authority has reviewed the audit and given some guidelines to the municipality on areas to do improvement. And therefore, the dump site is still valid and also operating legally. We want to caution the traders and also other individuals who are dumping waste within the urban areas of Kakamega, in areas that are not designated as disposal areas, to adhere to the